Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usipoyajua haya maisha yako yako kilioni. Ni somo zuri sana, linakwenda kubadilisha namna unavyowaza, lakini linaenda kukusaidia kufikia hatima njema kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usipojua haya maisha yako yako kilioni. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue kwenye maisha yako ni hili: kuwaza au kufikiri kuna nguvu sana ya kujenga au kubomoa maisha yako. Kuwaza au kufikiri kunaweza kupelekea ubomoe maisha yako au ujenge maisha yako. Kile kitabu cha Mithali 18:20 Biblia inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Kwa hiyo kuwaza au kufikiri kuna nguvu ya kubadili tabia au mwenendo wa mtu. Kufikiri au kuwaza kuna nguvu ya kubadili namna mtu anavyoamua, namna mtu anavyoangalia vitu na kutafsiri, namna mtu anavyokabiliana na matukio magumu katika maisha. Kufikiri na kuwaza. Usipojua nguvu iliyomo katika kufikiri, hautakuwa makini na wazo unalolipokea ndani yako, na ukaanza kuliwaza, kulitafakari, na hiyo ikapelekea kuharibu ndoto za maisha yako, lakini vile vile kuharibu ndoto za watu wengine. Kwa hiyo unapojua kwamba kuna nguvu, itakusaidia sana kuwa makini, kwa sababu kuna wazo linakuja kwenye maisha yako litakusaidia kwenda mbele, lakini kuna wazo linakuja ndani yako, ukishaanza kulitafakari linabomoa maisha yako yote, na kuna gharama kubwa kwenye kufanya matengenezo. Kwa hiyo uwe mwangalifu na maneno unayojinenea mwenyewe siku kwa siku, kwa sababu yale maneno ni matokeo ya kuwaza na kufikiri. Lazima ujiulize, haya maneno ambayo najisemea mimi mwenyewe yanajenga maisha yangu au yanabomoa maisha yangu? Kwa hiyo Mungu akusaidie ufahamu kwa kuwaza au kufikiri kuna nguvu ya kujenga au kubomoa maisha yako. Ubora wa wazo unalofikiri au kuwaza lina uhusiano na ubora wa maisha yako. Kama unataka uishi maisha yenye furaha, maisha yenye amani, anza sasa kuwa makini sana na namna unavyowaza. Wewe kwenye maisha yako, haujawahi kumwona mtu anatembea barabarani anazungumza mwenyewe? Haujawahi kusikia mtu akupata usingizi kwa sababu ya vitu alivyokuwa anawaza? Haujasikia mtu anasema watoto wao wataniua? Haujasikia? Haujasikia watu wameanguka ghafla kwa sababu ya vitu walivyokuwa nawaza? Haujasikia watu wamepata ajali barabarani kwa sababu ya kuwaza? Kwa hiyo ubora wa wazo unalofikiri au unalowaza lina uhusiano mkubwa sana na ubora wa maisha yako. Ukiona maisha yako hayako vile wewe ulitarajia yawe, angalia quality ya vitu unavyowaza au unavyofikiri, ubora ya lile wazo. Kwa hiyo uwe makini sana na nini unawaza. Kuna vitu vingine usivitafakari kabisa, kama umegundua havitakusaidia kujenga maisha yako. Kwa hiyo kuwaza au kufikiri kuna nguvu kubwa ya kujenga au kubomoa maisha yako. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulijue, acha kujidharau. Acha kujidharau. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 7, Biblia inasema hivi: lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anamwambia Yeremia, acha kujidharau, acha hii tabia, hautafika, utatengeneza kilio kwenye maisha yako. Acha tabia ya kujidharau. Na wewe hali kadhalika, ukiacha tabia ya kujidharau utafika mbali, mahali pale ambapo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kujidharau kumeleta kilio kikubwa katika maisha ya watu. Ndio maana Mungu anakukataza leo, acha kujidharau. Aina hii ya kufikiri inatokana na kutokuona mbali au kutokujua nguvu iliyo ndani yako inaweza kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Mimi siwezi, mimi sintafanikiwa, kwetu sisi ni maskini sana, hili jambo aise ni gumu sana, sintaliweza. Kujidharau kutakuchelewesha, kutakuzuia usitimize ndoto za maisha yako. Kwa hiyo kufikiri kwa namna hii kwenyewe kunakuwa kikwazo cha wewe kufanikiwa. Mungu atakuinulia watu kwenye maisha yako, lakini hautawapokea kwa sababu ya kujidharau. Watu watakushauri, lakini hautapokea ushauri kwa sababu ndani yako umejiwekea kizuizi. Kwa hiyo katika maisha yako usikubali kujidharau. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ujue ili kuepuka kilio kwenye maisha yako, usiangalie tatizo, angalia utatuzi au solutions. Kile kitabu cha Yeremia 1 ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi, Yeremia 1:11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlonzi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwenye neno ndiko kwenye majibu ya maisha ya mtu. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anamsaidia Yeremia aache kuangalia tatizo analoliona, aangalie solution. Ni siri kubwa sana. Ukiangalia na kutafakari tatizo, utajikuta unachanganyikiwa, unakata tamaa, unachoka, unaweza ukaingia katika msongo wa mawazo na unalifanya tatizo sasa kuwa kubwa wakati aliko hivyo. Ukibadilika ukaanza kuangalia solutions, utaanza kuona udogo wa tatizo na utaanza kupanga mkakati wa kutatua hilo tatizo. Na unapoanza kutekeleza, Huo mpango wa kutatua tatizo ndani yako hautaliona hilo tatizo, utaona kazi maalum ambayo unaishughulikia. Kwa lugha nyingine, ile nguvu ya tatizo inapotea. Kwa hiyo ndani yako utakuwa na utulivu wa kusikiliza kitu Mungu anachokupa. Kwa hiyo siku zote nguvu zetu ziko katika kutulia. Utaanza kuona vitu vikubwa, utaanza kuwa na furaha na amani ndani yako, kwa namna ambavyo watu wakikusikia watashangaa, mbona huyu anapita kwenye jambo gumu namna hii, lakini ndani yake kuna furaha? Ni kwa sababu ameona ng'ambo ya mto kuna nini, ameona majibu, hayuko njia panda tena. Kwa hiyo ukilifahamu jambo hili la tatu, litakusaidia sana kukwepa kilio katika maisha yako. Wewe ni shahidi, watu ambao wamepita kwenye mambo magumu, wangapi wametoka salama? Wako ambao maisha yao yaliharibika kabisa. Wako ambao tabia walizonazo sio walizotakiwa kuwa nazo. Wamepata majeraha mengi kupitia kwenye changamoto walizopitia kwenye maisha. Wamepoteza ujasiri. Waliokuwa waimbaji hawaimbi tena. Waliokuwa wafanya biashara kubwa hawafanyi tena biashara kubwa. Ujasiri umepotea. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, kumbuka jambo hili litakusaidia sana. Tatizo litaendelea kuwepo, na tatizo sio kitu kibaya. Kitu kibaya ni kuangalia tatizo. Angalia solution. Wewe umeumbwa kutatua matatizo, na kila tatizo unapovuka linakuimarisha sana namna unavyofikiri na kuwaza, ili ufanyike kuwa baraka kwa watu wengi. Kwa hiyo usiangalie tatizo, angalia utatuzi wa tatizo. Ushauri wangu kwako, moja, uwe mwangalifu na vitu unavyojitamkia, na ukigundua vitu unavyojitamkia vinakufanya uwe chini, uwe na huzuni au utafakari tatizo zaidi, achana na kufikiri vitu hivyo. Epuka haraka sana, uokoe kilio kwenye maisha yako. Jambo la pili, ushauri wangu, badili namna unavyofikiri. Utashangaa sana. Kubadilika ni process, inategemea maamuzi uliyoamua kuchukua katika kubadilika. Wapo ambao wanachukua mwaka, wapo wanachukua miaka, lakini wanaona matokeo kwa kadri wanavyoendelea kubadilika. Ukishabadilika utashangaa sana. Utaanza kuona vitu katika uhalisia. Zile hali za kuona uwezi, zile hali za kuona unaonewa, zile hali za kuona unakataliwa, zile hali za kuona kwamba wewe ni mkiwa, hazitakuwepo. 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 Katika maisha yako utaanza kujiamini. Utaanza kuwa na utayari ndani yako wa kubeba riski. Utakuwa na utayari ndani yako wa kufanya vitu vipya ambavyo mwanzoni ulikuwa unaogopa.
Hauna ujasiri wa kujaribu, utajaribu, haitakusumbua kushindwa. Ndani yako utakuwa na utayari wa kujifunza maarifa mapya, utakwenda mbali mno. Tunza hekima hizi, zitakupeleka mbali kwenye maisha. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.